Haves and have nots.
Haves.
Haves and have nots.
Oh, yeah. By the way, iko na wakina nani?
Iko na mtu anaitwa Veronica.
Wewe, nenda huko. Veronica Nanzala.
Eh, si hapana, Veronica.
Wewe ni Veronica Nanzala, wacha kunipinganisha.
Veronica Nanzala alienda Amerika.
Si tulisoma naye. By the way, bora tusome high school tulikuwa naye form 3 aki she was so meaningful.
Haya. Aha.
Yaani alikuja na viazi nakumbuka hiyo siku akatunyima.
Ati meaningful.
Yeah, very meaningful akatunyima.
Si meaningful, ni mean. Mtu mwenye hapendi kupeana vitu zake anaitwa mean.
But alitunyima, but cha muhimu alitunyima.
Haya, alafu alikuwa anakaa mweusi. Huko akienda Amerika alikuwa anakaaje?
Guy, she was black and white.
Ati black and white.
Yeah, black and white by then. Nakumbuka alikuwa huku black huku white. Nakwambia ilinifanya nikamlaani.
Uko serious? Black and white, mtu anakaaje black and white?
Wewe sikia tu alikuwa black and white. Nilimlaani by the way pia. Nilimwambia aende USA apate kazi. So unamaanisha kuna kazi huko?
Si ndio anafanya acting huko.
Acha mchezo.
Eh, na kwa hiyo movie
But hata ina alifanya nikosane na ule baby mwingine Nahumiche.
nani huyo?
So yeye Nahumiche alikuwa bedridden and dead.
Kwa nini ati bedridden?
Si ndio, si mtu amekufa ni bedridden.
Hapana, mtu mwenye amekufa ni dead. Mtu mwenye ako bedridden ni mtu mwenye anangojea kupona, ako kwa hospitali.
Cha muhimu Nahumiche alikuwa nini? Nahumiche alikuwa sijui amekufa I think hiyo kizungu yenyu mnasemanga. So huyo msichana akakuja tu akaiba geometrical set yake.
Mhm.
Unajua ilikuwa na nini?
Eh.
Ilikuwa ya Oxford na ilikuwa ndani na vitu za kofa.
Mm.
Vitu za kofa ndani.
Mhm.
So akaiba. She was thiefless. Yeah, she was very thiefless, I remember.
Aki wewe hizi stori zako hata sielewi kenye unasema. Mi hata sijui, labda tuongelelei mtu mmoja.
No, Veronica.